Kipindi cha kwanza Simba amecheza vizuri, tumemshambulia Yanga, lakini nimeona kwa utaalamu wa si ninavyoangalia, refa hajafanya fair, kwa sababu ukiangalia Morrison katoa pasi na kifua, alafu akampa Kapombe. Kapombe yule bwana kataka yule beki ya Yanga kataka kuchukua mpira akashindwa, akajigonga gonga akaanguka. Alikuwa akafunga au atoe pasi, refa akapiga filimbi. Ile filimbi ilikuwa nini? Huyu refa hafai, hawezi kwenda kuchezesha vilabu, yani mashindano makubwa ya Afrika. Huyu anatakiwa tu aende sasa hivi muda wa kulima, aende akaandae mashamba. Muda wa kuandaa mashamba, mvua inakuja.
Ndio, unazungumziaje Barbara kuzuiwa kuingia uwanjani?
Unaona? Mambo ya kuzuiwa kuingia uwanjani, unajua ile ni hujuma tu. Unajua Tanzania sisi uhuru wa vitu hamna. Mtu kama yule ni mwanamichezo, anatakiwa apewe uhuru kama mwanamichezo. Kwa sababu mwanamichezo huwezi kuzuiliwa kufanya chochote. Kwa mfano, mtu kama yule ni kiongozi wa Simba, atazuiliwaje kuingia kwenda kuangalia mpira? Hiyo ni roho mbaya. Watu kama hawa Tanzania tuwahitaji. Watu wapewe uhuru kwenye shughuli zao na mipango yao, kila mtu afanye vitu vyake. Huwezi kumwingilia mtu kwenye kazi yake. Mtu yuko kama mimi kwangu, nimefika nyumbani kwangu, uniambie nisiingie kwangu.
Shukrani sana. Wanakuita nani?
Sasa leo Kinanga Singida mjini.
Twende, unamzungumziaje refa?
Sana yale anazingua sana.
Refa kazingua. Tatizo nini?
Yaani mpira Simba tulikuwa tunapata goli, tuliza kipenga, anarudia leo mwa kitambo. Dakika zimeenda dakika 20 anakuja kuzingua. Ametunyima goli. Afeli sana jamaa.
Sawa. Kipindi cha kwanza unakiongeleaje? Kipindi cha kwanza unakiongeleaje?
Leo lazima tuwaweke leo. Hatuna cha kupoteza.
Ndio.
Tumeenda vice versa, tumepata pasi, hatujatumia vizuri.
Ndio.
Mwisho wa muda tutapata advantage na tutaitumia. Mara taingia makamu.
Haya, asante sana. Unamzungumziaje refa?